Ukiambiwa utaje wachezaji wenye kiwango bora kwa sasa, hutosita kumtaja Mkongomani Tuisila Kisinda. Huyu ni usajili mpya pale Yanga. Ni miongoni mwa wachezaji walioletwa na vuguvugu la mabadiliko chini ya bosi mkubwa GSM kutoka AS Vita Club ya nchini Kongo. Dimbani Tuisila ni winga teleza mwenye udambwidambwi wa kutosha mguuni mwake. Anacheza kama winga wa kulia na kushoto, akipambwa na sifa kadha wa kadha zikiwemo uwezo mkubwa wa kupiga vyenga vya kutegua nyonga, kupenya maeneo finyu, kupiga pasi za mwisho na hata kufunga pale nafasi inapopatikana. Baada ya kumpoteza Bernard Morrison, mashabiki wa Yanga kwa sasa wanapumua, kwani uwepo wa TK Master ni faraja tosha ya kuwafanya kusahau kabisa jina la BM33. Licha ya ubora wote aliokuwa nao, Tuisila ana madhaifu yake, madhaifu ambayo kama hatayafanyia kazi yeye mwenyewe kwa ushirikiano na benchi la ufundi, basi habari zake zitaishia hapa SoccerData tu. Mimi nasema Tuisila ni Cristiano Ronaldo. Oh, usibishe maana bado sijamalizia. Ni Cristiano Ronaldo aliyekosa vitu vitano. Huenda pia hujanielewa bado. Kwa nini namfananisha na Ronaldo? Hoja zote za msingi zipo hapa. Je, ni vitu gani anavyokosa kabla ya kuwa Ronaldo kamili? Majibu yote utayapata kupitia uchambuzi huu. Hapa utajua kiundani kuhusu Tuisila Kisinda akiwa dimbani kiufundi. Bila kusahau utamjua mwamba Juventus, Cristiano Ronaldo na uhusiano wake na TK Master kutoka Yanga. Shukrani zangu za dhati zikufikie wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na kubofya alama ya kengele. Kwa wewe ambaye bado, nadhani utaendelea kukosa vitu vingi kutoka kwetu hadi pale utakapoamua kuungana na familia hii ya SoccerData kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Dimbani Tuisila ni winga wa kulia na kushoto. Katika mechi zote tano alizocheza kuanzia dhidi ya Eagle Noah, Tanzania Prisons, Mbeya City, Mlandege na dhidi ya Kagera Sugar, Tuisila ameonekana kucheza maeneo haya. Akiwa katika eneo hili hujitahidi kuingia ndani kwa kupiga chenga chache na kutoa pasi kwa mshambuliaji. Kuna baadhi ya wakati alitoka eneo hili na kuingia ndani na hata kulifikia box la mpinzani. Mfano, katika mechi dhidi ya Eagle Noah, goli la kwanza ilikuwa ni matokeo ya mikimbio yake kutoka hapa na kuja hapa. Kwa nini Tuisila huanzishwa upande wa kushoto? Wote tunajua kuwa Tuisila hutumia mguu wa kulia, hivyo kuwekwa upande wa kushoto kunampa nafasi kubwa zaidi ya kufunga magoli kwa kupiga shuti upinde au kupasia nyavu kwa kuupindisha mpira na kuitafuta pembe ya mbali, far post, kitu ambacho hakijawahi fanikiwa. Kwa nini Tuisila hajafanikiwa kufunga magoli ya far post? Kwa sababu muda mwingi huchezea maeneo haya, maeneo ambayo hayamruhusu kutafuta far post. Akiwa katika eneo hili, Tuisila hujikuta akipiga chenga zisizo na madhara kutokana na umbali wake kuelekea lango la mpinzani. Chenga ambazo huishia kushangiliwa na mashabiki tu, huku zikiwa hazina tija yoyote. Nasema hazina tija kwa sababu Tuisila hataki kufika hadi eneo hili kupiga cross, au atoke hapa na aingie na mpira hadi hapa na kushuti na hata kufunga. Lakini pia hataki kuliacha eneo hili na kupenda kuchezea hapa ili apunguze umbali kati yake na goli, ili iwe rahisi kwa yeye kupiga chenga chache na kulifikia lango la mpinzani na hata kufunga. Tuisila ni Ronaldo wa Man U, yeye alicheza kama winga kulia na kushoto, lakini mwenzake alikuwa na kasi kubwa. Ronaldo hupiga chenga chache akiwa eneo hili, kisha hutoa pasi ndani na haraka haraka kuoverlap kwa kasi na kuingia ndani na mpira. Kasi yake humfanya kuangushwa na kusababisha faulo au penalty. Ronaldo pia alifika maeneo haya na kupiga cross au V-pass na washambuliaji wa kati kufunga. Hii ni tofauti na Tuisila Kisinda. Yeye hataki kabisa kufika eneo hili, sababu huenda hajui kupiga cross. Ronaldo wa Man U alikuwa anapiga bunduki nje ya boksi. Tuisila hata eneo hili hataki kufika. Hakumbuki kuwa yeye ni winga kama alivyokuwa Ronaldo akiwa Manchester United. Ronaldo wa Man U alijua kukimbia maeneo ya wazi kwa yeye kupokea pasi na kufunga. Tuisila yeye kaamua ajifungie kieneo chake, yaani Kiswahili chepesi ni kujiwekea jela mwenyewe. Ronaldo wa Manchester United alichangamka, alikuwa ni mwenye uchu wa mafanikio muda wote, anautamani mpira katika dakika zote 90.
Furaha yake ilikuwa ni kumpita adui na sio kupiga vyenga vya Tuisila ili jukwaa la wananchi lisimame na kupiga kelele. Acha niwakumbushe tena, Ferguson alimnunua Ronaldo kutoka Sporting Lisbon kutokana na uwezo wake wa kupiga vyenga pembezoni mwa uwanja, huku akifanikiwa kulifikia box la mpinzani kwa kasi kubwa. Ferguson aliwaza kuwa kuwa na mchezaji kama Ronaldo tena akiwa na miaka 18 pekee kutaifanya beki ya timu pinzani kubaki nyuma muda wote, lakini pia kuwalazimisha kufanya makosa yanayoweza kupelekea penalty, free kick na hata kufunga goli. Mafanikio makubwa ya Ronaldo akiwa Manchester United ni baada ya kubadili mfumo wake kiuchezaji, yaani kutoka kuchezea maeneo haya badala yake kuingia ndani kwa kasi, huku akipiga vyenga na uwezo mkubwa kufunga aina zote za magoli kama penalty, free kicks na magoli ya mbali. Haya yote hayapo kwa Tuisila. Mabadiliko haya ndiyo aliondoka nayo kutoka Manchester United hadi pale Real Madrid na ufalme wake kudumishwa na kuendelea kuwa mkubwa. Akiwa Real Madrid, Ronaldo alifikia kilele chake cha mafanikio. Huko alijipatia tuzo za mchezaji bora wa dunia mara 4. Akiwa Madrid alicheza kama winga anaingia ndani na kufunga, lakini pia alicheza kama mshambuliaji wa kati na kufunga pia. Yote ya yote humaanisha kuwa Ronaldo alitoka kucheza kama winga mwenye kazi ya kulukaluka maeneo haya, badala yake akawa winga mwenye kasi, chenga, anayeingia katikati, anayeifunga na mwenye shauku ya kucheza vizuri katika kila mechi, kitu ambacho kwa Kisinda kinakosekana. Kwa jinsi anavyocheza Tuisila ni dalili kuwa dogo ana kipaji kikubwa, lakini shida yake ni kucheza na majukwaa. Lakini pia kimbinu habadiliki, maana akiendelea kucheza eneo hili na kupiga chenga zake zisizo na tija, huenda sifa zake zikaishia hapa SoccerData tu, hata Kenya zisifike. Tuisila lazima awe na uchu wa kupata mafanikio zaidi, kwa maana ajifunze kuwa na kasi ya kwenda mbele huku akipiga vyenga. Ajifunze kucheka na nyavu, ajifunze kupiga mashuti nje ya 18, yani mashuti mwanaukome. Awe na ari na morali kubwa muda wote akiwa ndani na hata nje ya uwanja. Aongeze kasi, kwa maana uwezo wa kukimbia maeneo muhimu ya kumfanya apokee pasi na kuingia nayo ndani kwa kasi. Mwisho kabisa aelewe kuwa Ronaldo alifanya vizuri kwenye klabu yenye mashabiki wengi zaidi duniani, tena yenye shinikizo kubwa. Vivyo hivyo na yeye lazima ajue siasa za soka letu, ajue nguvu ya mashabiki na tabia zao. Amini amini namwambia, siku Yanga ikifungwa ndiyo siku chenga zake zitapigiwa kelele za kuzomewa. Mpira kweli ni burudani, lakini kinachoburudisha zaidi ni matokeo. Narudia kusema, Tuisila ni Ronaldo aliyekosa vitu vitano ambavyo ni uchu wa kufunga, kasi, uwezo wa kupiga mashuti, ari ndani na nje ya uwanja na ndoto za kuwa mchezaji mkubwa duniani. Kama kuna niliyemkosea, I'm sorry. Cha kufanya subscribe, tukutane kwenye pini nyingine. Kwa heri.